So kabla tujamalizana kabisa na mwanetu seneta, tuko na MTAFYA mwenye kusini yake.
Mtafire.
Mtafaya. Ugwe niko sawa?
Ugwe, ya uko sahihi kabisa.
Ni nini hiyo?
Ugwe ni vibe langu tu, sign yangu.
Okay.
Au sio?
Yeah.
Ilikuwa ni juzi bwana, nimepita pita huko ma Instagram nini, unajua mimi game ya kusini kidogo naifuatilia sana. I don't know kama nimekutana nao, mbona cheka. Nikakutana kuna post moja imewekwa pale, wana promote, ni media ina promote ngoma yako mpya. Kuna mshikaji akaja pale chini akamwambia ya MTAFYA saizi bana shughuli yake imeisha. Alikuwa ni yule MTAFYA ambaye anatoa ile magoma fulani hivi kutukuyu kusauzi na nini na nini. Hivi ukikutana na comment kama hii mwanangu, unaivaa vipi?
Naivaa vizuri. Kwanza naivalia uhusika. Cha kwanza kabisa huwa napendaga sana watu ambao wananijua kuliko ninavyojijua. Kwa sababu comment nzuri au mbaya zinakujenga na kubomoa vile vile. Mimi vyote hivyo nachukuliaga kama changamoto. Alafu sifuatiliage sana mambo ya Instagram kwa sababu Instagram naweza nikaandika jina hata mimi nika comment. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi huwaga sifuatiliage hivyo vitu wala hata vinisumbui.
Nakusoma.
MTAFYA yule wa mwanzo na MTAFYA wa saizi lazima awe tofauti kwa sababu hata sikuzaliwa hivi. Nilikuwa sina ndevu na ndevu.
Okay. Kuna nywele hapa.
Nilikuwa nafuga nywele kichwa kizima, sasa nimeacha nyuma. Kwa hiyo lazima nibadilike. So kuna mtu anaweza kapenda kutokana na jinsi ulivyokuwa unaimba mara ya kwanza, lakini kuna wengine sasa hivi wanapenda ninavyoimba sasa hivi.
Okay.
Kwa kiufupi mimi ni mfanyabiashara wa muziki. Kwa hiyo siwezi nikamgusa kila mtu. Yeah.
Oh, yule jamaa alisema kwamba huja relax, yani saizi anakuona kama huja relax hivyo wakati unaandika track.
Uzuri anakuepogi ananiona ninavyoandika.
I see.
Kwa hiyo yuko sahihi pia.
Uko karibu sana na B2K, mimi wenyewe tunasemaga familia.
Yeah.
Hebu nitajie vitu vitatu tu ambavyo vinakukwaza kinoma noma kutoka kwa B2K, usimwangalie usoni.
Sema.
Usiniambie kukwaza kabisa mshikaji wetu.
Sio kwa sababu ni washikaji au ni familia au ni familia yangu. Ni msanii wangu pia, anaongea kama meneja. Mimi ili mtu anikwaze cha kwanza azingue kwenye kazi. Ila B2K ni mchapakazi. Kwa hiyo na sisi tupo kwa ajili ya kazi na kazi ndio imetukutanisha.
Kuchapa kazi.
Kwa hiyo hivyo vitu vingine binadamu ndo sifa ya kwanza ya binadamu ni kukosea, kusahau na kula. Hivyo lazima. Kwa hiyo mimi sijai kukwazana naye hata siku moja.
Okay.
Japo binadamu tunakosea.
Fine. Mko karibu, ni vijana mnafanya kazi na vitu vingine kama hivyo, lakini wana utakuta sometimes wanatuambia kwamba kitu ambacho kinagombanisha makundi mengi ya music au vijana wengi ambao wanafanya kazi pamoja ni mambo ya maslahi. Kwani imekaje?
Unajua sisi kila mtu anajua anatafuta nini. Kila mtu ana mipaka yake, kila mtu ana nani. Kwa hiyo sisi kundi letu tunajijua. Na sisi mimi na B2K hatujaanza kuonana leo. Yaani naweza nikasema si mwaka 2010 huko. Sina ngapi from, yani kitambo hicho yani.
Okay.
Kwa hiyo ni watu ambao tunajijua. Kwenye upande wa maslahi hata tunavyofanya kazi tunajua kila mtu atalipwa asilimia zake kiasi fulani na huyu asilimia zake kiasi fulani. Alafu sisi hatujazingatia sana kwenye hela kwa sababu kuna wakati mimi naweza nisiwe na hela B2K akanipa hata milioni. Alafu mimi naweza nikaa na hela nikampa hata. Kwa hiyo yani hatujatanguliza sana masuala ya maslahi kwa sababu tunajua hela tunazipata tukizitafuta.
Okay.
Yeah.
Hapa katikati kuna kitu kimoja kilikuwa kinaitwa Best Music Group. Sijui kama nitakuwa sawa.
Na ndio kinachoendelea.
Best friend.
Tukaona kimya, kuna track tatu zilitoka. Ndoa no, kipi bora, vinapanda bei.
Yeah.
Ilipotelea wapi au sisi ndio tumepotea?
Haijapotelea. Yaani kwa sababu sisi tumekutana kila mtu anafanya harakati zake. Bado tuna kama hivi mwenzangu yupo kwenye uzinduzi wa album. Mimi mwenyewe hapa ndo napiga back to back. So tukiamua sasa hivi hata kesho tukisema tudondoshe album ya Best Music tuna uwezo kwa sababu tuna ngoma nyingi sana kama takataka. Yeah.
Okay. Fine, tuizungumzie tukio sasa, tuizungumzie tukio zima la Zero to Hero. Umeparticipate kiasi gani? Achana na umeneja. MTAFYA kama MTAFYA kwa nguvu yake.
Nimeparticipate kwa kiasi fulani ambacho nahisi ndo kwa kiasi changu ambacho mimi naona kimetosheleza, kwa sababu kwanza mpaka saizi kuja hapa nina participate vile vile.
Ah, unaona kabisa.
Yaani kuja hapa tayari ni kuparticipate. Wazungu wanasema kuparticipate.
Hiyo hiyo.
Sasa, kwa hiyo sasa, kwa hiyo hata hiyo ni support.
Yeah.
Tukiacha na hivyo tarehe 22 naweza nikasema inaweza kuwa ni siku ya kitofauti sana. Kwa sababu jambo likiwa la mwanao, mshikaji wako, ndugu yako, lazima ulifanye kama la kwako.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu hata jambo likiwa langu B2K atalifanya kama la kwangu.
Jambo likiwa la seneta, seneta atalifanya kama la kwangu. Likiwa la seneta ndalifanya kama la kwangu vile vile. Na yeye la kwangu atalifanya kama lake. So sisi ni familia. So kila jambo lazima tuparticipate vizuri.
Okay. Hauwezi kutoka hapa Mtafya bila kujibu hili swali. Mimi nakumbuka miaka kama miwili kama sio mitatu nyuma ulikuwa Free Nation pale. Sijajua bado upo au ni aje ni vipi. Na mimi namnukuu Nay ni kati ya watu ambao anakubali sana. Yaani ukimtaja Mtafya mbele ya Nay wa Mitego atakuongelea vizuri sana. Lakini saizi hatuoni ule mwendelezo wa kuwa pale Free Nation mnafanya magoma na vitu kama hizo.
Umeona hata saizi nikwambie kitu. Na masaa mawili nikitoka hapa naonana na Nay pia. Live. Kuna kazi tunaenda kufanya. So sisi ni familia. Free Nation pale ni nyumbani. Miaka nenda miaka rudi, yani iko hivyo. Mi pale ni home, mi pale nafanya kazi, so kazi zinaendelea na tunaendelea kufanya kazi. So kuna wakati mtoto usikae tu nyumbani ukitegemea tu baba alete, baba alete, kuna wakati nao utoke utafute. Yeah.
Okay. Kwa hiyo zile sio za kusema mmetoka pale.
Hizo wameongea watu, ndio kwanza nakusikia.
Kwa huko under label au ndo familia?
Familia hiyo.
So sign hauja sign.
Pale mimi ni familia, yani ni familia ya Free Nation.